Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania ya usio michezo. Na kubwa kabisa hii leo kombe la shirikisho la Afrika inaendelea leo huku Pyramid akimkaribisha Namungo FC katika uwanja wake wa nyumbani wa Pyramid, na Namungo ana nafasi yoyote ya kuweza kufuzu katika kombe hili. Kwa hiyo Namungo anaenda kuwakilisha tu hatua hii, na mnamo saa 6 Raja Casablanca atamenyana na Nkana FC katika mwendelezo tu wa kumaliza mzunguko huu wa sita na wengine kuelekea hatua inayofuata ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo leo hii tutaiangazia mechi ya Pyramid na Namungo, na Raja Casablanca tutakuangazia baadaye kabisa wakikabiliana na Nkana FC. Kwa hiyo Pyramid tayari yeye ameshafuzu katika hatua ya robo fainali, lakini Raja Casablanca na Nkana anaweza akishinda anaweza akasonga, au Raja Casablanca akishinda anaweza akasonga. Akitoa suluhu Raja Casablanca na Nkana, Raja Casablanca ndiye atakayeweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo leo hii tunakuangazia mechi ya kwanza kabisa ya Pyramid na Namungo. Kwa hiyo Namungo ametangaza kikosi chao ambacho kitakaweza kukabiliana na Pyramid siku ya leo. Golini anasimama Nahima, na namba 2 ni Tangalo, namba 3 ni Jafari, 4 ni Duha, 5 ni Magingi, namba 6 ni Nyenye, namba 7 ni Kikoti, namba 8 ni Zigamasabo, namba 9 ni Adam Salamba, namba 10 ni Ibrahim, namba 11 Kwizere. Na wachezaji wa akiba ni Barora, Mgunya, Sabilo, Lusajo, Kichuya, Abeid na Steven Sei, na hao ndio wachezaji wa akiba. Kocha mkuu wa kikosi hichi ambaye leo atakayesimama ni Hemed Suleiman, na leo hii Namungo tu anaenda tu kuwakilisha na si kwenda kushindana. Kwa hiyo yeye tayari ana nafasi yoyote ya kuweza kufuzu katika kombe hili, na kushauri tu ufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi au mwanzo wa mchezo huu wa leo kati ya Pyramid na Namungo FC. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.